Mpenzi mtazamaji wa Divine TV Online, na leo ni siku nyingine tuko mtaani katika shughuli zetu moja na mbili kutafuta masoko na shughuli nyingi zinazoendana na wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa wadogo, lakini shughuli yetu sisi kama Divine TV Online ni katika ile kugundua ama kuvumbua shughuli za watu na kufahamu uwepo wao kwenye kazi zao na shughuli zao wanazifanya kwa namna gani. Lengo letu sisi ni kuwafanya watu wasikike, watu waonekane wanachokifanya na tukipe thamani. Of course, kwa sababu kitu kinachofanyika kinakuwa ni cha thamani, ila sasa namna ya kukithaminisha sisi ndo kazi yetu. Leo hii ni siku njema, tumewatembelea ni Rock City Car Accessories. Ni watu ambao wanadili na masuala ya magari, masuala ya stika, masuala ya vitu vingi sana. Watatueleza wao kwa sababu wanavyo vitu vingi sana vya kufanya ambavyo sisi pengine hatuvijui, ila Watanzania wanataka kuvijua na watu wengine wote wanaofuatilia Divine TV Online. Karibu sana, tuwatembelee kwanza. Bana brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Mambo ni mazuri sana na umetembelewa na Divine TV Online. Karibu sana.
Asante sana, karibu ndugu.
Asante. Labda hapa nimesoma nje pale, nimejieleza mwenyewe, lakini nitamani uambie watu wote wanaokutazama kupitia Divine TV Online, uambie nyinyi akina nani na mnafanya shughuli zipi na mna uwezo gani katika kazi zenu. Karibu sana.
Asante. Bwana, sisi tunajulikana kwa jina la Rock City Car Accessories. Tunadili sana na mambo ya kupimp magari na tunauza vimiminika kama oili, tunapima alignment, tunapima balance na pia tunauza sport rim, tuna kila kitu ambacho kitakuhusu gari tunazo pia tunafanya mahali hapa.
Sawa sawa, jambo jema sana. Na mnaona mmekaa kisasa sana. Kwani siri yenu ni nini hasa mpaka muweze kudesign vitu vyenu kisasa namna hii?
Siri yetu tunajaribu kwenda na wakati kwa kumrahisishia mteja. Sio kwamba tumekamilika sana, la hasha, tunaenda na wakati kumgusa kila mteja ambaye anaweza kufika mahali hapa akaona huduma zetu aweze kurudi sana wakati. Unajua sasa hivi maisha ni yanaenda kasi. Kwa hiyo tusipoenda kasi tunakuwa kama tunapotezea wateja muda. Kwa hiyo tunajaribu kwa mteja akifika hapa anafanyia kazi kwa wakati, anaondoka anaendelea na maisha mengine. Ndicho siri.
Mtazamaji wa Divine TV Online, unasikia kitu kinachoelezeka hapa ni kwamba Rock City Car Accessories ni watu ambao wanadili na sana sana na wakati, wanakwenda sana na wakati, na shughuli yao kubwa ni kumfanya mtu aweze kuona maisha ni rahisi kwa namna gani. Anaweza akaja hapa na gari lake anahisi ni bovu litamchukua masaa 6, lakini Car Accessories hapa Rock City nahisi wanaweza wakafanya chini ya muda huo. Brother, hebu niambie, mna muda gani maeneo haya?
Tuna muda mrefu kwenye game, takriban miaka 9 sasa.
Miaka 9. Inamaanisha kwamba Kahama na viunga vyake vyote na watu kutoka nje ya Kahama wanafahamu nini kinachoendelea hapa Rock City Car Accessories.
Sana sana sana.
Labda ni kipi cha ziada ambacho nyinyi mko nacho kama siri kazi ambacho kinaweza ikamfanya mtazamaji ama mfuatiliaji wa TV ya Divine ni kwamba aangalie ama aweze kushawishika kukufuata wewe tofauti na vitu vingine ambapo anaweza akavipata sehemu nyingine? Ni kitu gani cha ziada mlicho nacho hapa?
Kitu cha ziada tunacho ni vifaa tulivyo navyo.
Mko na vifaa vya kisasa
Tuna vifaa vya kisasa, mfano kuna mashine ya tire changer, tuna mashine ya wheel balance, tuna mashine ya wheel alignment. Kama mteja labda gari yake inakula matairi, umeona bwana, akishaleta hapa tunayo mashine tunampimia, na vile vile sisi tunafanya kazi masaa 24.
masaa 24 ni mko kazini, inamaanisha kwamba mtu amepata jamu katikati ya barabara asiwaze kuhusiana na atatengenezea wapi.
Asiwazi. Yaani akishafika Rock City iwe saa 9 usiku, saa 10, muda wote. Yaani akifika mahali hapa huduma yote anayoitaka anafanyiwa na anaendelea.
Jambo la kipekee sana. Labda nikuinue kidogo ili uweze kunionyesha baadhi ya vitu ambavyo nahitaji kuvijua kutoka kwako, kwa sababu kuna vitu vingine mimi mwenyewe kama mdau wa kawaida ninatamani nivifahamu. Nilitamani uniambie hivi vitu ni vitu gani, kwa sababu kuna wakati naviona afu kuna wakati sivioni. Je, vinatumika maeneo gani? Karibu sana.
Asante sana. Mfano kama kuna hii hapa, hizi ni spotlight za gari kubwa, gari ndogo, zote zile Land Cruiser, gari zote zinafunga. Alafu hizi ni taa ambazo zinafunga kwenye gari kubwa, kwenye semi-trailer.
Kwenye semi trailers.
Kwenye semi-trailer unafunga nyuma, kwenye tela, kwenye hozi. Hizi zote hizo unafunga kwenye hozi, zote zinahusika kwenye magari makubwa na gari ndogo pia zote.
Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba hizi ni kama ni reflector, sijui ni nini vile, ni taa.
Ni taa ambayo mfano taa kama hii Hapa hii ina indicator, ina brake light, ina reverse, ina parking.
Hapo hapo ina reverse.
Hiyo ina hiyo taa moja.
Hiyo hiyo.
Ndio sasa tuna vitu vya kisasa sisi. Utofauti wetu ni kwamba sisi tunakuja na vitu vya kisasa tofauti na wenzetu.
Na wenzako, si ndivyo wanavyofanya?
Ndio maana utofauti ambao tuko nao sisi hapa.
Eh bana, mimi nimefurahi sana, kuna vitu vingi sana. Labda hii ni kitu gani?
Hii ni jeki. Hii ni jeki tani 2 kwa ajili ya gari ndogo. Alafu hii ni jeki tani 32 kwa ajili ya gari kubwa.
Okay, kwa hizi zote ni jack inamaanisha hapa.
Zote ni jeki zote hizi.
Mtazamaji, inamaanisha kwamba ukija Rock City Car Accessories huwezi ukakosa aina ya jack unayoitafuta wewe. Ukahisi labda gari lako ni zito, haliwezi ikakosa kitu ambacho kinaweza kikainyanyua. Hapa mimi na uhakika wanavyo vitu vya design hiyo. Na kitu kingine nimegundua labda walichonacho, nimeona carpet, nimeona Air Fresh, uongo brother?
Kweli kweli kweli.
Nimeona Air Fresh, nimeona lubricant nyingi sana. Hebu ngoja tuangalie. Hii ni nini vile? Hizi kama
Hii ni shampoo.
mimi akili yangu inanituma ni sanitizer, ni kweli?
Hapana, hii ni shampoo kwa ajili ya kuoshea gari.
Ah.
Unajua na mtu anaweza kununua gari kwa bei ghali sana, au sio bana?
Ndio.
Sasa kuliko unatumia sabuni za kawaida inapausha rangi.
Za kawaida. Okay.
Ushanielewa bwana? Lakini ukiwa unatumia hii gari inabaki kwenye rangi ile ile.
Sawa.
Unaweza ukaenda mapolini, polini huko kuna zile scratch ndogo ndogo, ukiwa unatumia hii sabuni inazifuta zile.
Inazifuta zile. I see. So amazing. Ni kwamba ukiwa na gari lako na wewe ni mtunzaji mzuri wa gari lako, kuoshea gari lako sabuni ya kipande, sijui sabuni ya unga ile kali sana, haiko balance, haiwezi ikakusaidia chochote. Hapa kuna sabuni, labda ni gharama kubwa watu ndio maana wanaziogopa.
Hapana, sio gharama kubwa. Mfano kama hii ni lita 2 tunauza shilingi 35,000.
Hiyo ni lita 2. Yeah. Ndio.
Alafu kuna lita 1 tunauza shilingi 10,000.
Sawa.
Na pia kuna kama hii ni wash wiper ambayo inatumia kwenye mtungi ule wa wiper.
Wash wiper.
Bali usitumie maji tu, unakuwa unachanganya sabuni.
Ah. Unachanganya sabuni hiyo.
Kwa hiyo kioo chako hata wakati wa mvua ule ukungu ukungu ule ukipiga hii kioo kinakaa sawa.
Ni kisasa zaidi. Hii ni nini kwani? Hii flamingo.
Hiyo ni coolant.
Coolant maana yake nini? Mimi sijui.
Hii coolant bwana inasaidia kutunza rejeta.
Ah, ina maana yenyewe kazi ni kupoza, si ndio maana yake?
Kwa hiyo kupoza engine na pia kazi ya coolant. Unajua unapotumia maji sana kwenye gari, maji yana tabia ya kuleta kutu.
Ah. Ndio, ni kweli.
Au sio bwana? Lakini unapoweka hii kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo huoni kutu wala gari utasikia inapata shida tena ya kuchemsha. Maana kuchemsha kwa gari kuna vitu vingi. Maji tunayotumia unaweza kufika kwa naziba zile njia, ushaona bana gari kaanza kuchemsha.
Sawa.
Lakini ukiwa unatumia hii hivyo vitu utakuwa upate.
Inakuwa vizuri. Labda tuendelee, nitembeze brother, mimi kuna sehemu nitafika nitakukwamisha kwa sababu ndipo napopatafuta. Labda wewe endelea kunionyesha unachotaka mtazamaji agundue kwamba uko nacho kabla hatujafikia kile ambacho mimi nataka nikuulize.
Sawa.
Karibu.
Mfano tuna hii tunaita under seat.
Under seat.
Under seat hii ni speaker ambayo iko comfortable sana. Hii bwana, hii uzuri wake inakaa chini ya seat tu. Kwa watu wale wanangu wanaopenda muziki, kwa hiyo hata itumii chini kuna
Ndio. Ndio. Inapumulia chini. Kwa mtazamaji anayejua aina ya muziki, hii tunasema tu zinapumulia chini. Sawa sawa.
na hii pia hii kwa unaweza kutumia kwenye buti. Zote hizi ni speaker ambazo zote ziko standard. Na kuna Android radio.
Yes, nakupata.
Tuna Android radio hapa ambayo ni radio moja ya kisasa sana. Hii ina play vitu vyote, YouTube, Facebook, vitu vyote vile ambavyo unavijua wewe ina.
Sasa hii Android radio, lakini kama sitokusumbua sana, ungeweza ukanionyesha. Ningetamani unionyeshe ili niweze kuiona, ni share hiyo picha yake na wale ambao watapenda kuiangalia, si ndio maana yake? Naomba tu labda unifungulie ili niulize swali ambalo linafaa zaidi ya hapo. Tuweke tu kwa hapa tu brother. Hii inaambiwa ni Android radio, si ndio maana yake? Imefungwa sana.
Lazima uifunge vizuri ili isije kanani
Okay.
ikasumbua.
Safi sana. Okay.
Ushaelewa?
Vile vitu vizuri unavyovikuta kwenye gari nzuri pale vinatoka Rock City Car Accessories. Hii ni kama ni TV na display, si ndio?
Kama yes.
Kwa maana ya kwamba picha unaona, kila kitu unaona, si ndivyo?
Unaona kila kitu unaona.
Imefly sana. Mtazamaji, hii ndio ile Android radio, si ndivyo? Inaitwa Android radio.
Android radio.
Ni vitu vizuri sana vinapatikanika Rock City Car Accessories.
Labda kwa sababu ni masuala yanayohusiana na mziki, ni kwamba katika vitu ambavyo vinatengeneza burudani kwa mtu pasipo kuuliza ama kuulizwa, ishu ya muziki ni imeumbwa. Yaani ishu ya muziki yenyewe katika uumbaji mimi naitafsiri kwamba ipo before, kwa maana ya kwamba ukiguswa mziki wa aina yoyote ambayo mtu ni mpenzi wa huo mziki, anaweza akawa anaelewa nini tunachozungumzia. Mtazamaji, ni kwamba tumepata kugundua kwamba Rock City Car Accessories kuna vitu vingi sana. Music system tunazipata mahali hapa. Tumegundua kwamba tunazo sticker nzuri, tunayo vitu vizuri sana. Brother, nikwambie kitu kimoja bwana Dick.
Yes.
Mimi nimefly. Ujio wangu katika ofisi yako ni kwamba mimi kuna vitu vingi sana nimefly. Hakuna kitu cha ajabu sana mimi kinanivutia katika kukitazama kama hizi rim. Hizi ni rim, si ndivyo?
Hizi ni sport rim, yes.
Ni sports rim.
Yes.
Labda mimi kwa muonekano unavyoona ni vitu ambavyo viko yani ni delicate sana, kama vile vinaweza vikaharibika muda wote. Si ni kweli?
Hapana.
Hapana.
Mfano kama unaona hii rim ni size 16.
Ndio.
Hii inafunga kwenye Prado Land Cruiser. Hii rim ni from Japan.
Japan.
Rim moja standard quality sana. Pasuka, yani toka tumeanza kuuza rim sisi hatuna kesi ya mteja pasua rim, kwa sababu vitu tunavyouza ni vitu standard.
Hamna kesi ya
Japo vina bei, lakini vitu ambavyo ni standard kabisa. Wala mteja asiogope, yeye afike. Mfano kama sasa hivi kwanza tunapunguza la bei kwa ajili ya msimu wa sikukuu na nini,
kwa msimu wa sikukuu. Kumbe hapa napata kugundua yote kwa yote Rock City Car Accessories wanavyo vitu vingi, ila cha zaidi ya yote ni kwamba msimu huu wa sikukuu sisi tumeshaanza. Kama hujaanza umechelewa. Sikiliza nikwambie, hapa wako na ofa kwa ajili ya msimu wa sikukuu, na nahisi hii ofa inawahusu wale wote ambao ni wateja wa hapa na ambao watakuja baadaye, si ndio? Au inawabagua?
Haibagui mteja wote, ya watu wote.
Hii ni ofa kwa ajili ya wote watakaohudumiwa katika kipindi cha hapa, si ndivyo?
Yes, kweli.
Okay, hizi ni sports rim zote naziona, inamaanisha kwamba ni gari zote ndogo na zile za kati, si ndivyo?
Ndio. Kubwa, zote. Zote.
Au kuna na kubwa pia huwa zina sports rim?
Rim zinatofautiana tu size. Kuna size 17, 16, 18, 20, 13 ndio rim ya mwisho kabisa.
Labda mimi na mimi niko najifunza, labda nitamani kujua haya magari makubwa kama semi trailers zinakuwa na nani na sport rim?
Same trailer zinakuwa zina sport rim, isipokuwa kuna wheel cap zake ambazo zinavalishwa pale.
Wheel cap zile zinavalishwa pale
Yaani kwa mtazamo unaweza ukaona kama sport rim, kumbe mvishwa wheel cap.
ni sport rim. Safi sana. Ninaona spana, ninaona vitu vingi sana humu ndani mwake. Ninagundua kabisa kuna zile ni logo sijui za makampuni ya magari. Hizi hapa naziona hapa.
Hizi ni logo pia. Mfano kuna hii ni Land Cruiser. Mtu anaweza labda gari yake ika maana kulikuwa na wizi wanatoa hizi show. Ushanielewa bwana, au ikachakaa. Kwa mtu ikichakaa hamna kuwaza sana kwamba gari yangu natembea gari haina nembo kwamba ikoje.
Waza sasa gari itakuwaje?
Unakuja hapa tunakuuzia kama hivi. Kuna Vigo, kuna Toyota, logo zote tunazo, kuna IST, kuna Vitz, kuna Braves, logo zote tunazo, kuna Crown, zote tunazo.
Mimi nafurahi sana yani.
Yes.
Unajua ukifanya kazi ambayo ni maisha yako, mimi nahisi wewe ni maisha yako. Yani masuala ya magari na vitu kama hivi nahisi kabla ya kusema kwamba ni swala la mtaji, before mtaji na maana ni maisha yako.
Kabisa. Na ili ufanikiwe best, kwanza uipende kazi yako, au sio bwana?
Yes.
Yaani usitake kupata pesa.
Sawa.
Siri ya mafanikio, hata vijana wenzangu nawaambia, una nini? Yaani una nini? Yaani unapenda nini? Sio upetake tuanze leo labda biashara upate leo leo, hapana. Kwanza penda unachokifanya. Unaona mimi kazi, yaani hata ukiniamsha saa 9 usiku ni kazi ambayo iko ndani ya nafsi yangu.
Sawa.
Nafanya kitu ambacho nakipenda, afu pesa baadaye.
Wow, kama vile Ima Life anavyoipenda Mike ndivyo ambavyo Brother Dick hapa anavyopenda kuifanya kazi yake vizuri vizuri vizuri, pasipo kuwaza, pasipo kujiuliza kitu gani kinachoendelea. Nimegundua pale juu kuna ya fresh kali kabisa, yani yale manukato mazuri ambayo ukija kwenye gari la mtu unakutana nayo. Na yote kwa yote brother, mimi ningependa uambie wale watu ambao wanafuatilia video hii waone nini unachokifanya, labda wakupate vipi ama huwa unapatikana kwa namna gani kwa wepesi zaidi.
Kwa pesa zaidi tuna mfano katika mitandao ya kijamii tuna page zetu ambazo mteja anaweza akatutembelea. Kuna page ya Rock City Car Accessories na kuna page yangu binafsi ambayo ukiandika Dickson Seni Unakuta vitu vingi vyote tunavitupia mara kwa mara. Unaona kuna namba zetu za simu kitupigia.
Sawa sawa.
Alafu Rock City sio mtu mmoja.
Sawa.
Rock City ni team, na team na vijana ambao tuko tuna share, yani tunaenda, ni vijana ambao tumeendana kimawazo.
Sawa. Mmewaza jambo likafanana.
Likafanana. Kwa hiyo tunajaribu kugusa kila mteja anapofika hapa, tumguse kwa namna moja ama nyingine.
Wow. Ni kwamba Rock City ni mikono mingi ya watu walioelekeana kimawazo, ni watu wanaowaza jambo linalofanana. Inamaanisha kwamba ubunifu uko maeneo haya, kwa sababu kichwa kikiwa kimoja kinaweza ikawaza jambo likawa moja, lakini kama kuna watu ambao wameunganisha mawazo yakafanana, inamaanisha kila mtu anaweza akaamka na jambo lake likaonekana jipya kwa ajili ya kampuni hii. Ni kampuni mimi nimeita. Labda brother, ungewatajia labda mawasiliano yale ya kawaida, kwa mfano kama hizo page umetutajia unazo, labda zinaitwaje, alafu kama kuna namba za simu, mteja anaweza akatamani akupate moja kwa moja kwenye simu, afanye vipi kupitia ofisi hii hapa?
Kwenye simu tunaweza kanicheki kwenye namba yangu 0757 01 90 44. 24 hours hiyo simu iko wazi.
Hebu irudie labda.
0757 01 90 44.
Hiyo ni kwa ajili ya kupata wewe moja kwa moja.
Moja kwa moja. Na kuna namba pia ya ofisini 0655 01 90 44.
Safi sana. Kwenye mtandao wa kijamii umeniambia mpo. Ni kweli?
Kweli tuko kwenye ukurasa wa Facebook.
Facebook kama nani?
No, tuko kwenye Instagram.
Instagram na labda mnapatikana kwa jina lipi?
Kwa Rock City Car Accessories na Dickson Seni, hizo page unazipata zote hizo mbili.
Wafuatilie Instagram kama Rock City Car Accessories na Dickson Sen. Utakuwa umewapata, utakuwa umeshajua nini kinachoendelea kupitia ofisi hii. Ofisi hii ni kubwa kwa muonekano, ofisi hii ni kubwa kwa namna ilivyosheheni vitu vyote na namna jinsi ambavyo wamejitoa kuwahudumia watu. Kitu ambacho nimegundua ni vitu vingi sana, nimeona wanafanya mambo ni makubwa mno kiasi kwamba mimi mwenyewe nimefurahi. Hapa nje kuna watu wa nguvu. Mimi nawaitaga watu wa nguvu kwa sababu huwa hawakosi cha kufanya, huwa hawakosi cha kusema. Wanayo mambo mengi sana wanaweza wakafanya ambayo yanaweza akatufanya sisi tukaonekana kwamba hakuna tunachobahatisha wala hatubahatishi jambo lolote. Ni kwamba mtazamaji wa Divine TV Online, kwa sababu ya upendeleo tu kidogo, hapa mimi niko na watu hawa, watu wanafanya maisha yao. Haya ni maisha yao, hata ukimuamsha saa ngapi anafanya hilo jambo kwa sababu ndio maisha yake. Brother, mambo vipi?
Poa na mimi boss.
Shwari, inakuwaje?
Poa bana.
Hapa Rock City huko kama nani brother?
Hapa nipo kama fundi.
Kama fundi.
Yeah.
Kama nilivyokuahidi mtazamaji, ni kwamba hapa kuna mafundi, alafu ni maprofessional wanaojikubali, wanawaza jambo linawazika, wanafanya mambo yanayofanyika. Brother, unaitwa nani umeniambia?
Emili naitwa.
Emili, wewe umeniambia ni fundi hapa, si ndivyo?
Yeah, fundi.
Hapa Rock City nyie mna vitu gani ambavyo ni vya kwenu peke yenu mnahisi huko kwingine wanavikosa watu?
Vitu ambavyo huko tunahisi wenzetu wanavikosa. Sisi huduma zetu kwanza ni quality. Masaa 24 tunapatikana hapa. Hata uje saa 8 ya usiku natukuta. Umeona? Na kazi yetu ni bora zaidi.
Kazi yao ni bora sana. Usisahau ni kwamba wamesema hivi wana vifaa vyote ambavyo ni vya kisasa, na mimi hilo nimelishuhudia. Labda brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Njoo nikutoe eneo hili nikupeleke sehemu ambapo nataka uniambie jambo kuhusiana na kitu ambacho nakihitaji. Bwana Emili, hapa una muda gani ofisini?
Hapa ni muda mrefu kama miaka 3 hivi.
Kama miaka 3, inamaanisha kwamba unakijua kile ambacho unakiishi, si ndio maana yake?
Kweli.
Labda hii mashine inaitwa mashine gani?
Hii hapa wheelbarrow. Mashine ya wheelbarrow.
Inaitwa Well Balance. Okay, yuko na brother. Brother anaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Seni.
Ongeza sauti kidogo brother.
Kwa jina naitwa Musa Seni.
Musa Seni. Musa Seni, bwana Emili ni kijana wako katika kazi.
Ndiyo, mimi ndo meneja wao.
Safi sana. Mimi hapa sasa ngoja nikubane wewe sasa. Hii mashine inaitwaje brother?
Hii inaitwa wheel balance.
Well Balance.
Kazi ya hii mashine ni kupima wheel balance ya tairi ndogo.
Ndio.
Mwisho gari ndogo yote hadi kenta ndo mwisho kupima hii gari. Manake
Sawa, utapunch kidogo, utapunch kidogo tukusikie.
kama gari ina mawimbi mawimbi haieleweki, yote sisi tutaitengeneza itakuwa safi na kwa muda mzuri.
Ni kweli ukikutana na gari njiani unaweza ukajiuliza hivi hili gari haliwezi likachomoka tairi jinsi ambavyo linavyoyumba, yani tairi linakwenda linayumba namna hii. Kumbe Rock City wenyewe wana vifaa vizuri vya kisasa kwa ajili ya kuweza kunyosha tairi bila kuigonga gonga wala bila kufanya nini, inanyoka yenyewe, si ndio maana yake?
Nzuri sana. Kwa kutumia hizi weight tunainyoosha vizuri sana, Inakuwa safi sana, hutasikia tena mawimbi, hutasikia gari lako inayumba yumba, linakaa vizuri sana.